Lakini leo tutaangalia bid'a ya takhsis al-ayati bi sautin mughayir lilkhutba, bid'a ya kubadilisha sauti katika aya ambazo maalum kwa ajili ya mtu ule mhadhara wake au kwa ile hutuba yake. Akaandika shekhe katika ukurasa nambari 60, mimma ahdathahu al-uadhu, katika yale ambayo waliowazusha watoaji mawaidha. Watoaji mawaidha wamezusha mambo mengi. Sasa miongoni mwayo wa baadhi al-khutabai, na miongoni mwa wale waliozusha watoaji khutba za Ijumaa wakipanda juu ya mimbar, fi asrina, katika zama zetu hizi za sasa, ni nini? Ni mughayaratu sauti, ni kubadilisha au mabadiliko ya sauti, inda tilawati alayati min alquran, wakati anaposoma zile aya za Quran, linasqi sautuhu fi wa'dhihi au alkhitaba, ili ioane sauti yake ya ile aya pamoja na ile mawaidha yake au na hutuba yake. Si kama mmeelewa hapo? Yani mtu atoa mawaidha, anazungumza tu sauti yake ya kawaida, lakini akifika katika aya anataka kuisoma aya, anafanya mughayaratu sauti, sauti anaibadilisha, ana change katika usomaji wa ile aya tu, halafu anaendelea tena na mawaidha yake. Hili shekhe ndo anasema ni katika mambo ambayo wameyazusha hawa watoaji mawaidha na mawahatibu wa sasa. Au hamjai kusikia shekhe azungumzia habari ya zina? Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu kibaya kama zina. Jambo hili ni chafu, ni jambo ambalo litatuangamiza. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila, na msikurubie zina. Sasa we kitu gani cha kufanya ubadilishe sauti ukaisoma aya? Sheikh anasema hii bila, hii bila. Tena mashekhe sampuli hizi ndio wanaonekana bwana ana mawaidha matamu ile, sipata kuona.